Mtu anayekuwa na haki na Mungu, mtu anayemtegemea Mungu lazima astawi kama jani. Mtu astawi kama jani. Piga makofi kwa Yesu na vigelegele. Hakuna tena Mungu, tukimwamini yeye tutastawi. Haina haja kuwa na haraka kumiliki mali na kuzitegemea mali, lakini Mungu kwanza, Mungu kwanza. Tukimtumainia yeye yote yanawezekana. Kwa Mungu tunapata kila kitu, kwa Mungu tunamiliki kila kitu, kwa sababu yeye yupo. Lakini yule anayetumainia mali zake, iko siku atadondoka tu, iko siku atafilisika tu. Kama ampe Mungu nafasi, iko siku atadondoka. Haleluya! Ujue kutoka chini kupanda ni pagumu kweli, lakini kutoka juu kushuka ni rahisi, simple. Haleluya, ni rahisi sana. Kwa hiyo mtu lazima kwanza Mungu, mtu yeyote lazima kwanza Mungu. Mungu yeye ndo anapaswa kupewa nafasi katika maisha ya mwanadamu, sio mali. Mali unaweza ukawa nazo hata chumba kizima ukawa umejaza mapesa, nyumba mitano ukajaza mapesa, lakini yanaweza yakaporomoka. Haleluya, yataporomoka kwa wakati mmoja tu. Itafika wakati mtu anatamani kwenda kudanga na madada. Haleluya, anatumia zile pesa, anaenda kubaa kudanga na machangudo. Haleluya, pesa zikaondoka, lakini Mungu haondoki. Haleluya, yuko Mungu ataishi milele, yuko Mungu atadumu milele. Neno la Mungu tunalolisoma, neno la Mungu tunalojifunza litadumu milele, na huyu Mungu tukimtumikia kwa bidii atatujaza, atatupa mali, tutamiliki mali zilizo na usahihi. Haleluya, lazima iko hivyo. Watu wanategemea mali. Wafikiria anaweza kaishi na ndugu yake, lakini akamwona takataka, kwa sababu zile mali alizonazo, mali anazomiliki, anaona watu wengine ni nini? Takataka tu. Amekosa Mungu ndani, amemkosa Mungu ndani, amemkosa Mungu ndani ya moyo wake. Ingekuwa Mungu yuko ndani ya moyo, mambo yangekuwa mazuri, angewapenda watu wengine, angekuwa na haki. Haleluya, angekuwa na haki. Lakini mtu anakuwa anaona mali zake ndio kila kitu kuliko thamani ya mtu mwingine. Haleluya. Thamani ya mtu mwingine inaporomoka, anaonekana hafai kisa mali. Na ni rahisi sana kuporomoka hizo mali zako. Mungu anaweza kukushusha wakati fasta kabisa, yaani mara moja unaporomoka. Ulikuwa on top, lakini unashuka. Aliyekuwa chini anapanda. Haleluya.
Amen.